Pride.
Malkia wa muziki nchini Tanzania akitokea lebo ya WCB Wasafi Zuchu naye ameonekana kuingilia katika ugomvi wa Harmonize na aliyekuwa mpenzi wake Kajala Masanja pamoja na binti yake Paula Kajala. Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha za screen akionyesha ufanisi mkubwa ambao ngoma yake mpya ya Honey na kusema kwamba kwa sasa ndiye namba moja kwenye YouTube kupitia ngoma hiyo. Na nukuu hapa alichokiandika: "Bado namba moja, usifungue kwenda mbele bana." Zuchu alionya kwa utani kama njia ya kuwachochea watu kutaka kuona anachowakataza wasikione. Katika picha hizo mwisho aliweka video fulani ya mtu ambaye alikuwa anaigiza kama Harmonize, huku mwingine akionekana kama mwanahabari na kumkimbilia nyuma ya kipaza sauti akimuuliza kitu. Mtu huyo aliyeigiza kama Harmonize anageuka na kumjibu huku akiweka kile kinachoonekana kama sigara mdomoni kabla ya kuondoka. Mashabiki wa Zuchu waliona hiyo video walihisi naye ni kama anamchokoza Harmonize. Wengine hadi wakamtahadharisha vikali kwamba anakokwenda kukanyaga siku nzuri, kwani Harmonize atamrarua. Wengine walimwambia kwamba ugomvi huo haumhusu na badala yake kumtaka kupambana na wanawake wenzake kimuziki kama Nandy. Na nukuu hapa baadhi ya komenti za mashabiki: "Na wewe unataka kudandia gari kwa mbele, dogo jitambue, umemshindwa Nandy huku ndo utazama." Shebi Clever alimwambia Zuchu. "Team Zuchu please tuandae makombora. Harmonize si mrahisi kama tunafikiria, akinywa pombe atakumaliza," alisema Feista. Nikimalizia na mwingine anasema kwamba utaweza ligi ya Konde Boy kama Fantana nusu akuue. Huyo naye ni shabiki ambaye aliandika comment yake hapo. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.